Karibu tena Hasa Electrical katika mwendelezo wa madarasa yetu ya umeme, na siku ya leo nimewajia na taa hii ya LED ambayo ni decoration light. Tutaweza kuifunga kwa pamoja tangu tunaanza kufungua box, tuna install chini hadi tunaipachika juu katika ceiling. Decoration light zipo nyingi na kila siku zinaendelea kutoka nyingi na mifumo tofauti tofauti ya kuweza kuifunga. Kwa hiyo faida utakayoipata wakati tunafunga decoration light hii ni kuweza kuchanganua akili yako, vipi utaweza kufunga decoration light yoyote ile ambayo unakutana nayo, iwe ni kama hii ama ni tofauti ya hii. Cha msingi endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Vile vile nakukumbusha kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kama bado.
Ili kupata video zetu kwa urahisi, tafadhali subscribe channel yetu leo pamoja na kubonyeza alama ya kengele inayotokea. Hasa Electrical, umeme kidigitali.
Okay, kitu cha msingi ambacho unapaswa kuzingatia na kuhifadhi pale ambapo unafunga taa yako ya LED, taa za decoration, ni huu mfuko ambao ndani yake utapata vitu tofauti tofauti ambavyo vitafanikisha kuweza kufunga taa yako. Vitu hivyo ni kama vile screw, labda nati na vitu vingine vyote ambavyo vinafanikisha kuweza kufunga taa yako, utaweza kuvikuta ndani ya mfuko huu. Kwa mimi mfuko wangu baada ya kufungua umetoka remote, kwa maana taa yetu itakontroliwa kupitia remote. Vile vile imetoka hii bar ambayo tunafunga juu kabla ya kufunga taa. Vile vile katika mfuko wangu nimepata hizi waya ambazo zimekaa kama waya za breki ya Honda ama breki za baskeli. Waya hizi ndizo ambazo tutaweza kufungia taa zetu. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia huu mfuko na kuhifadhi kila kitu ambacho kimo ndani ya mfuko huu wakati pale ambapo unafunga taa yako ya LED, taa za decoration. Okay, nitaanza kwa kuchukua hizi bolti ambazo nimepata katika ule mfuko ambao nimekuonesha na kuanza kuziweka moja kwa moja katika sehemu ya taa yangu. Katika taa hii kuna matundu 6 ambayo yanatakiwa kuweza kuwekwa hizi bolti. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuona zile bolti zipo 6 na ya matundu yapo 6, akili yangu imesense kwamba hizi bolti zinakaa sehemu hii, na hivyo ndivyo fundi ambavyo unatakiwa kujua, kwa sababu hizi taa zinatofautiana na jinsi ya ufungaji wake vile vile unatofautiana, na sio vitu ambavyo utakuwa umesoma. Kwa hiyo muhimu ni akili kuweza kujituma vizuri, vipi unaweza kufanikisha jambo hili kwa njia hii na hii. Kwa hiyo nitachukua bolti zangu 6 na kuanza kuweka katika ya matundu 6 kama unavyoona. Nitafunga kwa nati ambazo vile vile zinapatikana katika ule mfuko wangu ambao nimekuonesha. Okay, baada ya kumalizika hatua ya mwanzo ufungaji wa taa yetu, sasa acha tuendelee na hatua inayofuata. Taa yetu ipo katika mfumo wa maringi matatu na kila ringi moja limezungushiwa taa za LED ambayo inatakiwa kuwaka. Kumbuka kwamba kila ringi imetoka waya ambayo imecontrol hizo taa za LED katika ringi hilo, ambayo waya huo unapeleka moja kwa moja katika pleti ya juu, ambapo katika hiyo pleti ndipo umefanywa installation zikiunganishwa na hiyo control ambayo inaonekana hapo. Okay, tukiendelea mbele na mada yetu, kila ringi moja hapo lina matundu mawili ambayo unatakiwa kuweka zile waya ambazo tumesema zimefanania na waya za breki ya Honda au baskeli. Kwa hiyo lengo la kuweka waya hizi ni kuweza kucontrol maringi yako ili uweze kuyaseti kwa ile decoration ambayo unapenda wewe mwenyewe. Okay, baada ya kumaliza kuweka waya zako katika hayo maringi, utachukua hizo waya na kuanza kuweka katika zile nati ambazo tulifunga awali. Okay, vile vile katika ringi yetu ya pili utaweka waya zako mbili zile ambazo tumesema kama ni waya za breki, then utaweka katika hiyo taa kama ambavyo tumeweka kwa ringi ya mwanzo. Okay, tutamalizia kwa kuweka waya zetu katika hiyo sehemu, waya zetu 6 kwa maringi yetu matatu ambayo kila ringi moja litakuwa lina waya mbili. Na tunapoisimamisha taa yetu itakuwa kwa kila ringi moja litaonekana lina waya tatu ambazo mbili zitakuwa ni zile waya za breki ambazo tumezipenyeza katika hii sehemu ya juu ya taa yetu, na waya moja ni ule waya ambao unatoa mfumo wa umeme katika sehemu ya ringi unaopeleka katika control pale juu.
Okay, hatua inayofuata ni kuadjust maringi yako kwa kuweka hizo ringi vipi ambavyo unataka zipinde, zilale, na utaweka hivyo kwa kuvuta hizo waya ambazo tumesema zina mfano wa waya za breki. Sasa baada ya kumaliza kuadjust zile waya zako za taa na kuweka taa yako katika ule mwonekano ambao wewe ungependa, sasa itakubidi kuweza kuweka, kuna mpira maalum ambao tunaweka ili kuweka mwonekano mzuri katika maringi yetu na kuzinga ule mwanga mkali ambao unatoka katika taa hizi na kuziacha taa hizi zikiwa katika muonekano mzuri. Okay, hatua ya mwisho iliyobaki ni kuifunga taa yetu katika ceiling. Na katika hatua hii utajifunza vipi tunaweza kuifunga taa yetu katika ceiling. Na vile vile mwisho utashuhudia taa yetu jinsi gani inawaka, ina muonekano gani na vipi inakuwa. Okay, kitu cha kuzingatia ni kuweza kuweka kile chuma ambacho kimetoka ndani ya taa yetu wakati tunafungua, na chuma hichi ndicho ambacho kitakachoibeba taa yetu kuweza kuning'inia katika eneo hili. Pia tayari tumeshafanya wiring, kwa maana ya waya zetu zote ambazo tunatakiwa kufunga hii taa yetu zipo hapa juu. Na kwa wale ambao wataingia kizungumkuti kujua wiring gani ambayo inatakiwa kupigwa kwa ajili ya kufunga taa hizi, ni wiring ya kawaida tu kama ambavyo unafunga taa ya kawaida tu. Utapiga wiring yako kama ambavyo unataka kufunga taa ya kawaida, ila kwa upande wa kufunga taa hatutofunga taa ya kawaida, tutafunga taa hii. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote wakati unafanya wiring ya taa ya kawaida na wiring ya taa hizi za decoration. Vile vile uungaji wake taa hii ni simple tu, kwa kuwa katika control yake taa hii pana waya mbili. Waya wa kwanza ni waya wa live na waya mwingine ni waya wa neutral. Vile vile katika wiring yangu hapa juu pana waya mbili, pana waya wa live na waya wa neutral, ambao waya wa live tunaita waya wa switch wire, ambao moja kwa moja umetoka hapa umeenda katika switch. Kwa hiyo tutaunganisha waya wetu wa off wire ama waya wa live kutoka katika control, tutaunganisha na ule waya uliopatikana pale juu. Vile vile tutaunganisha na waya zetu za neutral, na tukimaliza hapo tutakuwa tayari tumesha connect waya katika taa yetu na mfumo wetu wa wiring. Mwisho tutabana taa yetu juu kwa kufunga screw mbili ambazo screw hizo zitakalia ile chuma ambacho tumekiweka pale mwanzo. Screw moja itakaa upande wa kulia na moja itakuwa mkono wa kushoto. Baada ya kumaliza hapo itakuwa tayari tumemaliza kuweka taa yetu juu ya ceiling, na hatua itafuata ni kuweza kuijaribu taa yetu na kushuhudia jinsi gani inafanya kazi na vipi inapendeza. Baada ya hapo mimi sina la zaidi, tukutane tena katika masomo yetu yajayo. Asante sana kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa video hii. Vile vile nakukumbusha ku like, ku comment pamoja na kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kama bado.